Baada ya kujiandaa kufanya, wakati anajiandaa kutoa African Giant, mimi nikamwambia sikiza mwanangu, tumefanya nyimbo, mimi nataka nitoe nyimbo moja, lakini nyimbo nataka Diamond aendani. Akaambia he's good artist but he's not my friend.
Okay.
Sio, umeelewa? He's good artist but he's not my friend.
Okay. But not my friend. Yeah.
Nikamwambia yes, sio rafiki yako, lakini huyu ndo amenifanya mimi nikawa Harmonize.
Okay.
Kwa ina maana bila huyu wewe usingenifahamu mimi. Na mimi nilijua nilifanya hivyo kwa sababu gani? Kipindi hicho watu wanaongea sana mtaani maneno kwamba Harmonize no, Harmonize yani uko on fire.
Anataka kutoka.
Watu walivyoanza kuzungumza tu Harmonize uko on fire hivi na hivi, nikasema haya maneno muda mwingine anajenga, afu ukijumlisha na situation iliyokuwepo itakuja kuwa mbaya.
Ah, okay. Okay.
Umeona bwana? Mimi nikamwambia bro, jambo kwenye ngoma. Akaniambia umeongea na Burnaboy? Nikamwambia wewe usijali, mimi nitaongea naye. Akafanya verse. Alipofanya verse nikamtumia Burnaboy, nikamwambia unaonaje? Akaniambia fresh. Umeona? Mimi nikadondoka Ghana nikashoot naye video. Ukichunguza video ya Kainama hamna shot yote ambayo Diamond na Burnaboy wako pamoja.
Wapo, yes.
Ni mimi nimeshoot Ghana na Burnaboy, nikaja hapa kushoot Tanzania na yeye.
Kashoot tena, yeah.
Na wakati na shoot pia kulikuwa ni ugomvi. Kuna clip ya video ambayo sikutaka kuiair, lakini leo saa 2 usiku nitaiposti.
Okay.
Ushaelewa, nitaiposti. Kulikuwa na ugomvi kabisa, yani kwamba kila mtu yani ile kwamba utaona na utanielewa ninachomaanisha. Saa 2 nitaiposti.
Okay.
Kwa sababu gani nafanya hivyo? Sio kwa ubaya. Ninachotaka, sitaki kuendelea kupeana ubaya, kwa sababu maneno kila siku unapomwambia mtu wewe ni hivi, wewe ni hivi, wewe ni hivi, ni hivi. Unajua maneno yanaumba, unajua.
Yanaumba, yes.
Unamwambia mtu bwana wewe ni mbaya, kwa sababu mimi naamini kabisa mashabiki wengi wanao support WCB wanaona mimi kama mimi ni msaliti. Na wanaona msaliti kwa sababu gani?
Yeah, sure.
Sijawahi kuzungumza. Ninavyozungumza hapa sijawahi kuzungumza popote. Na nimeona nizungumze kwa sababu I have my own record label na wasanii wenzangu ambao Mwenyezi Mungu ametuinua, tunashikana mikono, kuna Ibra, kuna kina Anjella and all that.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nachotaka mimi kila mtu ashinde mechi zake. Wewe pambana kivyako, fanikiwa.
Yeah, sure.
Alichokupangia Mungu kupata utakipata tu.
Yeah.
Ambacho Mungu hajakupangia kupata huwezi kukipata bro, hata ufanyeje.
Always. Yeah, sure.
Kwa ina maana mimi siwezi kuchukia kumuona mtu fulani anafanikiwa mimi sifanikiwi, kwa sababu kila mtu ana riziki yake, maisha ni riziki.
Yeah.
Kuna kauli moja alizungumza kwenye video yake aliyopost, alisema kwamba kuna siku moja alikuwa anafanya interview akasema kwamba lazima upate baraka ndio ufanikiwe. Nataka nikuulize swali moja tu, kama unasema lazima upate baraka ufanikiwe.
Yes.
Mimi mwaka 2017 nilikuwa WCB. Rayvanny alichaguliwa BET, akaenda akashinda.
Yeah.
Mimi nilikuwa kwenye ile record label.
Yeah.
Hizo baraka ziko wapi? Ile ni bahati yake yeye.
Yeah, sure.
Si umeelewa? Ilikuwa ni bahati yake yeye, jitihada zake na baraka za Mwenyezi Mungu zimfanya aende akafanye hivyo. Kwa hiyo usitumie mtu yani usitumie kivuli cha mtu kumwataki mtu mwingine.
Akashinda BT.
Hicho ndio sikitaki. Na ndio maana nikasema leo nitaweka wazi kila mtu ajue what's going on. Kwa hiyo sasa kilichoendelea ni kwamba baada ya hivyo vitu vyote vikawa vinaendelea, mimi nikawa nikaenda Ghana nikashoot video ya Burnaboy, nikarudi hapa tukashoot Kainama, ikatoka Kainama ikafanya vizuri sana.
Yeah, sure.
Baada ya Kainama kufanya vizuri, lakini hayo vita vilikuwa ni vingi. Yaani kwamba vitu havikuishia hapo. Unajua zile unaenda sehemu unapewa attitude hivi na hivi. Unazungumza mara si wewe unamloga, si bosi wako, si unataka umzidi, si hivi na hivi, vitu vingi. Lakini mimi always nilikuwa niko calm. Nikasema hapa nifanyeje? Lengo langu ni kutafuta peace. Kwa sababu mimi nilikuwa naamini kitu kimoja kwamba the more I invest in the music industry, itafika wakati record label itakuwa kubwa.
Yeah, sure.
Ishakuwa kubwa. Konde Gang ilikuwa ni dream yangu, lakini sikuiona Konde Gang kwenye hii miaka miwili.
Yeah.
Nilikuwa naiona baadaye. Si umeelewa?
Baadaye.
Lakini ilikuwa tu there's no way, yani lazima mimi nitoke.
Utoke.
Na baada ya kuona hivi vitu vyote vinaendelea, nilichofanya nikasema okay, mtu gani ambaye anaweza kukaa na bro akazungumza naye akamuelewa? Nikasema kwa wakati huo, nimesema leo nitataja kila kitu.
Yeah.
Boss Joe Kusaga alikuwa ni ndo ushikaji unaiva wakati tunaenda kufungua media.
Yeah.
Nikamfuata Boss Joe Kusaga nikamwambia boss, kuna ABCZ. Mimi niko straight, ukinichukia sawa. Ninachotaka mimi tusipeane ubaya. Yaani usinifanye mimi nionekane mbaya katika jamii wakati mimi unajua kabisa sina ubaya wote. Unajua kiasi gani nimefight kutafuta peace lakini hukuitaka. Usitake leo nikupe fadhila ambazo wewe ulizikataa mwanzo.
Yeah, sure. Yeah.
Sio, umeelewa?
Yeah.
Nikamfuata boss Kusaga nikamwambia boss, kuna hivi na hivi vinaendelea bwana kati yangu mimi na brother wangu bwana. Hivi vitu mimi havinipendezi, tunafanyaje? Akanambia akaniletea contract yako, nikamletea contract.
Ah, okay.
Akanambia hii contract mbona na vitu vingi tofauti tofauti? Nikikutafutia mwanasheria mbona huwezi hata kulipa hizo hela? Nikamwambia sikiza, mimi sitaki unitafutie mwanasheria. Aiza mawili. Kama unaweza kuongea na bro tukayamaliza ili iweze kuwa cool, nitashukuru sana. Aidha nitafute njia ya kulipa pesa. Si umeelewa? Nachotaka mimi ni peace.
Yeah.
Nilipe pesa ili najua nikishalipa kila kitu kitakuwa ni fresh.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Akaniambia basi mimi nitakurudia. Hakunirudia. Hakunirudia. Nikasema hapa nimekosa msaada. Nikasema nikamfuata mama yake Nasibu, Mama Dangote. Nikamwambia mama, Kuna vitu vinaendelea 1 2 3 4 5 6 7. Mimi sipendezwi navyo. Afu ni bro, unajua sisi ni kama washikaji, tumetoka mbali sana mpaka hapa tulipo, tushasaidiana vitu vingi, tushafikia mpaka stage ya kuvaliana nguo, yani ni washikaji.
Mm.
Umeona? Mimi ninachofanya chochote ambacho nakifanya, najaribu kumfanya awe proud tu. Najaribu kumfanya yeye awe ni icon wa muziki Tanzania. Umeona bwana?
Mm.
Yaani mimi nikiwa pale mtu anaona kabisa kwamba mimi ndo nilifanya Harmonize akawa pale.
Akawa pale ya.
Umeona bwana? Si, yani mimi naamini kila mtu ana nafasi yake kwenye muziki.
Yeah, sure.
Umeona? Na eti sio kwa sababu mimi nimesainiwa niache leo kukimbilia ndoto zangu. Kwa mfano, labda nikuulize swali dogo. Hamna msanii yoyote ambaye amewahi kuperform MTV EMA kutoka Africa, right?
Yeah, hayupo.
Rayvanny ndo msanii wa kwanza, si ndio?
Mm.
Ina maana Maluma alivyomcheki Rayvanny kwamba nimependa ngoma yako, nataka tuje perform MTV. Kwa kuwa Diamond hajawahi kuperform MTV, Rayvanny itakiwa akatae?
Hapana.
Ina make sense?
Hapana.
Ndio nilichokuwa mimi nakifanya. Ina maana nilikuwa nakimbilia ndoto zangu. Si umeelewa? Kwa kukimbia ndoto zangu nikaanza kuonekana mimi mbaya, naonekana kama nataka kuovertake. Na ukichunguza kwa makini, wasanii wote ambao wamegombana na Diamond walikuwa wanagombana na Diamond pale tu ambapo wanaanza kushine.
Mm.
Wakiwa wako chini wanakuwa ni marafiki.
Mm.
Mfano mdogo Shetta alipokuwa yuko chini alikuwa ni rafiki, Diamond anamsaidia hivi na hivi. Alipoanza kushine tu, ku stand out, wale watu wake pembeni wanakuja wanambia, umeona anakupita huyo. Ommy Dimpoz the same. Na mimi bro, nimekwambia nitazungumza kwa sababu sitaki nionekane mbaya kwenye jamii.
Okay. Mm.
Nachokataa ni kutengenezewa mazingira kuonekana mimi ni mbaya kwenye jamii wakati mimi sio mtu mbaya.
Okay.
Ommy Dimpoz the same. Kuna kipindi Ommy Dimpoz na Diamond alikuwa hivi, ndio ugomvi wao ulianzia hapo. Si umeelewa?
Okay.
Na wasanii wengine kibao. Na kingine cha kuongezea, msanii yote ambaye ashai kushine akahit Tanzania lazima awe amegombana na Diamond. Kuanzia kina Belle 9 wote wamegombana na Diamond, vita kabisa. Bainana akatoka kwa moto ni vita. Umeona? Si ukija sio kina nana kina Ben Pol wote, akina Alikiba wote, ukihiti tu yani ukifika kwenye pitch fa lazima uwe ugomvi. Si umeelewa? Naomba niendelee na topic yangu, sijafika huko bado. Kwa hiyo kilichotokea mimi nikawa najaribu kutafuta peace, namtafuta mama yangu wote namuelezea. Kumbe wakati mimi namuelezea mwenzako ananichola. Yeye mwenzako ni moyoni shaweka kwamba unataka kumpita mwanangu wewe. Si umeelewa?
Eh.
Yaani mentality ishakuwa hivyo kwenye record label nzima mpaka kwenye familia, yani kwamba huyu lengo lake ni kumpita mtu.
Watu washalishwa sumu.
Si umeelewa? Kwa mimi nikawa na fight sana huku na huku na huku na huku na huku. Sasa tukienda kwenye show unakuta ni hamna peace, umeona bana? Yaani mtu, yani unajua zile ni kama unatengwa, kuna hivi na hivi.
Mm. Mm.
Mimi nikawa namfuata bro, naambia sikiza bro, hii ni nini?
Mm.
Kuna tatizo gani? Kama kuna kitu nimekosea mzee, tukae chini tuzungumze. Umeona bana? Inaenda inarudi, inaenda inarudi, mara hivi mara hivi, kila siku nazaliwa maneno mapya. Unajua bro, mimi ni mtoto wa kimaskini na ninachojaribu kufanya ni kukimbia tu ndoto zangu. Unaponiambia eti nimeenda nimefanya collabo na mtu msanii Nigeria, eti unanikata dola 5,000, dola 5,000 ukichange hiyo ni milioni 12. Mamangu mimi anaishi kijijini bro.
Yeah.
Mpaka hapa nazungumza na yeye, nimemjengea nyumba nashukuru Mungu, nimemnunulia gari ya kutembea nashukuru Mungu, lakini ana deserve more than that.
Yeah, sure.
Si umeelewa? Kwa jina langu.
Mm.
Kwa mimi ninachojaribu kufanya ni kupambana tu. Umeona bwana?
Yeah.
Kukimbia ndoto zangu kwa sababu naamini nikipata mimi kuna familia nyingine nyingi zitapata nyuma.
Mm.
Ikaenda Burnaboy, Kainama imetoka ya moto sana.
Mm.
Sikiliza, msanii yote wa West Africa anaofanya ngoma na wewe anatengeneza tag, yani kwamba akija huku kuna mtu wake yupo.
Yupo ya.
Burnaboy anakuja Uganda, anipigia simu, anambia bana njoo Uganda mwanangu tu perform. Mimi nipo kwenye record label, of course nika check management. Nika bana Burnaboy anakuja, matufana naye ngoma ni kubwa, anakuja Uganda, kaniomba nini nikamsupport, ku show love.
Mm. Mm.
Nakumbuka kwamba tuna nyimbo zingine tumefanya na Burnaboy ziko ndani.
Mm.
Kwa hiyo ina maana tusipoenda anaweza kaona kama kumbe hamna umuhimu wowote.
Yeah.
Alafu nyimbo zingine zisitoke. Bro, hizo nyimbo mpaka leo hazijatoka unajua.
Mm. Okay.
Ikabidi akaniambia ukitaka kwenda Rwanda, ukitaka kwenda, ilikuwa ni Uganda Rwanda, Rwanda.
Uganda. Rwanda. Rwanda.
Ukitaka kwenda Rwanda natakiwa utupe dola 10,000. Nikamwambia dola 10,000 vipi? Mimi naenda kuperform na huyu mtu tumefanya naye collab. Alafu naenda kufanya naye nyimbo yake, tutatutengenezea mazingira mazuri.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ndio tushasema hivyo. Na nikasema poa na noma. Mimi nilichofanya nikasema sitaenda kuperform. Mimi nikapanda zangu ndege nikaenda. Kama ushakuona kuna clip moja nimeenda nimemtembelea Burnaboy yuko Rwanda, nimemsurprise nikamvalisha crown nini.
Na maua ya. Yes.
Ile yani ile kumtengenezea mazingira, na bwana sikiza mwanangu. Mimi nitamani kufanya lakini niko under record label bro.
Nimeshindwa kuperform ya.
Kwa hiyo next time tutafanya. Umeona?
Mm.
Sasa yeye alinielewa. Kumbe alishindwa kuongea na mama yake ambaye ni manager pamoja na timu yake.
Mm.
Kwa hiyo wamepanga playlist, nyimbo ya mwisho wameweka Kainama. Kwa hiyo Burnaboy yuko stage imepigwa Kainama, anageuka Harmonize anatokea saa ngapi? Nimefika kipande changu, sijatokea. Kwa timu yake nzima, mama yake wote wakawa disappointed, wakasema hii imekuwaje? Umeona? Basi akarudi, nikabidi nimfuate na mwanangu, da, niko record label mwanangu. Sorry, umeona bana?
Mm.
Next time will happen.
Mm.
Akaambia no worry.
Nikarudi. Kwa hiyo sasa siku hadi siku nikaanza kuona kwamba hii kitu, yani kama wewe unapigana na mtu ambaye ana funguo ya chumba ambacho umeweka risasi, si kama umeelewa?
Ndio.
Ndio.
Nikawa najiuliza kila siku nifanyeje? Umeona?
Yeah.
Sikuchoka mzee wangu. Sikuchoka. Nikawa naomba ushauri kwa tofauti tofauti, situation yangu ni ngumu sana, kuna hichi na hichi, kuna hichi, kuna hichi na hichi, nifanyeje?
Mm.
Siku moja nikampigia simu, kuna jamaa anaitwa Mustafa alikuwa pale Wasafi TV, nikamuuliza bana, nataka nionane na bro bana, yuko wapi?
Mustafa.
Akaniambia yuko Masaki, kuna bar inaitwa The Grill, wewe nenda pale. Nikaibuka mpaka pale, nilikuwa na manager wangu Mchopa na Beauty.
Beauty. Yeah.
Ushaelewa? Tulipofika pale, si ilikuwaje, ni Mungu tu. Huyu simu yake kwa na rekodi. Si umeelewa? Nikamwambia bro, sasa tutakuwa tunaenda hivi mpaka lini? Kumbuka kwamba unatengeneza pesa kupitia mimi. Kumbuka mimi chochote ninachofanya ni kufanya wewe proud.
Mm.
Mimi niko chini ya WCB, hata nifanyeje? Sifa zinarudi kwako tu. Kumbuka kipindi hicho mimi siku ambayo nasema na move kutoka WCB nilikuwa na nyimbo 59.
Du.
Katika hizo nyimbo 59, nyimbo ambazo zimefanywa production na Wasafi ni nyimbo 9 tu.
Okay.
9. Ayola, Bado, Matatizo,
Mm.
Niambie, si zilizofuata the rest zote natoa pesa mfukoni. Kwa sababu gani? Mkataba wangu ulikuwa unaniruhusu kutoa nyimbo 2 tu kwa mwaka.
Ah.
Si umeelewa?
Okay.
Sasa muziki unabadilika. Muziki sasa hivi unataka kila siku mtu utie mawe ili uweze kuwepo.
Yeah.
Si umeelewa?
Yeah, sure.
Mm.
Yeah.
Kwa mimi nikasema nafanyaje? Kwa nikawa najiongeza. Kwa ina maana ukitaka kutoa nyimbo 6 7 kwa mwaka, hiyo ni gharama yako mwenyewe.
Hiyo ni bei yako.
Kwa mpaka siku nasema mimi natoka, nilikuwa na nyimbo 59, nyimbo 9 zilitengenezwa na record label yangu ya zamani. Nimeamua kuzungumza ili si kwa ubaya wala sipo hapa kumchafua mtu.
Yeah.
Kwa sababu mimi nachafuliwa kila siku. Na kuna watu wanalipwa kabisa. Yaani wakiamka asubuhi kazi yao ni kutengeneza content za kunichafua mimi.
Mm.
Which is unapotengeneza uongo kila siku na kama masikioni mwa watu unakuwa ni ukweli.
Yeah.
Na naamini hata mashabiki wa WCB hawakuwa juu ya mambo ambayo anazungumza. Na walikuwa wanaona mimi kama ni msaliti, yani ni snitch, amesaidiwa dogo ameenda.
Mm.
Yaani amesaidiwa, amefanikiwa, ameondoka.
Ameenda
Ameondoka.
Kasepa.
Unajua hata mtu sio shabiki wa WCB, lakini mtu akiona tu kwamba wewe umesaidiwa na mtu alafu umeondoka na kuona una fadhila anakuchukia.
Mm.
Yeah, sure.
For real.
Yaani automatically anakuchukia.
Yeah.
Kwa mimi naamini Mwenyezi Mungu alikuwa ananipa nguvu na mashabiki walikuwa wananisupport kila siku. Natoa nyimbo, wananiunga mkono hivyo ndio that. Lakini imefika wakati sasa hivi nimeona niseme, kwa sababu naamini itafika wakati sitakuwa na wakati wa kusema haya yote.
Yeah, sure.
Yeah.
Na kupitia ile post ya juzi imenidhihirishia kwamba kumbe vitu ambavyo vinafanyika na watu wengine vya kuniataki mimi vinatengenezwa na huyu.
Utaonekana muongo. Mm. Mm. Na watu. Mm.
Si umeelewa? Tulipofika pale The Grill Masaki, nikamwambia bro, we are fighting for what? Mimi kile ninachofanya niimbe, nizikiri, nipande juu nishuke chini. Unachukua asilimia 60, mimi nachukua asilimia 40.
40 ya.
Kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa unhappy? Unasikiza maneno ya watu kitu gani?
Mm.
Mimi niko hapa kufuata ndoto zangu, mimi siwezi kurudi nyuma. Yaani siwezi eti mtu ananiambia bwana usiendelee kutoa nyimbo, haiwezekani.
Mm. Yeah.
Sio umeelewa?
Yeah.
Akanijibuje? Huyu alikuwepo na simu yake na rekodi na audio anayo.
Mm.
Alinijibu hivi, mimi nikimpa mtu heshima yangu, asiponirudishia naichukua kinguvu. Wewe unataka kushindana na mimi? Uniwezi kiserikali, uniwezi kihela, uniwezi kiuchawi. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono muulize kama anadanganya. Mama yangu nimzike kesho. Wallahi wa billahi taufiki. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono, nipe mkono. Nikabaki nimedua, akaingia kwenye gari, vuvu akaondoka.